Pamoja na kushukuru mno kwa sababu unaponisikiliza, unapoenda na mimi sambamba, nasikia raha kweli kweli. Niambie chochote unachojisikia kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika Sakina Lyoka, mbele weka underscore, tutaenda sambamba na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli, tutakuwa pamoja. Shukran kweli kwa wewe uliyenisapoti mpaka dakika hii unayetuma message, lakini kwa waliojitoa kwa ajili ya kwamba tutakuwepo siku hii kwa pamoja. Na washukuru wako wengi sana sana, lakini akiwemo Image Africa, lakini vile vile My Wedding Solution, Love Design, Desire Salon and Beauty Parlor pale Posta, Dada Pendo, asante sana, lakini vile vile na R Plus Card pale Mwenge, shukrani mno. Asante kwa Maalim Kasim, kituo cha dawa. Hawa wote wamesema Sakina, tutakuwa wote, tutaenda sambamba. Lakini asante kwa Daflolo Ubungo pale, yeye mtaalamu wa masuala ya lishe, ili mpango wa chakula uwe sawa sawa, hata kwa wewe unayeumwa ugonjwa wa kansa ambao tayari umepata, kuna vyakula maalum ambavyo vinaenda sambamba kuhakikisha kwamba maradhi na maumivu yanapungua katika afya yako. Basi pia yuko katika kuhakikisha kwamba siku hii inaenda sawa, na wengine wengi, na wengine mnaruhusiwa kuja ili kutoa support, jambo hili liende vizuri, liende safi kabisa. Karibu, unaendelea kuwa pamoja na mimi, lakini hii sasa ni ndoa. Kwenye ndoa leo chini ni naye Ana kutoka My Wedding Solution. Nimeongea naye swala zima la kuhusiana na siku hii, lakini vile vile kwenye ndoa kuna masuala kadhaa ya fashion na mambo mengine. Lakini je, baba kujitoa kwa ajili ya afya ya mkewe ikoje ile na mengine mengi kadha wa kadha utayasikia kwenye ndoa. Lakini pia utapata fursa ya kumuona Auntie Latifa, wakili wa wajawazito. Lakini yeye ni mwanamke anayejitoa kweli kwenye jamii, kwenye masuala yote ikiwemo hii haya ugonjwa wa saratani, ikiwemo pia magonjwa mengine kadha wa kadha, walioathirika na madawa ya kulevya. Amekuwa akijitoa mwanamke huyu ng'ari ng'ari. Pia akanambia sikuachi, niko na wewe katika support yupo. Lakini Arafa Ugweno Hospital, thank you so much, ambako mambo ya wataalamu wa afya watatoka na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Karibu, hii sasa ni ndoa.
NG'ARI NG'ARI.
Ana, niambie mambo vipi?
Poa, mambo mzima Sakina
Safi kabisa, mzima kabisa. Wanawake wanazidi kupendeza kwako kwenye harusi.
sana, na wewe unazidi kupendeza, ndoa tamu.
Bibi harusi wako.
Hongera pia, hongera kwa kuandaa kitu kama hiki kwa ajili ya wanawake.
Asante sana. Shukrani sana na wewe hongera pia kwa kusapoti kitu hiki kizuri.
Asante.
Kabla sijaingia huku kwetu, kwa nini umefanya hivyo na mengineyo, turudi kwenye sasa hivi bibi harusi. Kuna bibi harusi mpya pale anataka kushine, apendeze siku yake ya shughuli, afanyaje, ang'ae, unamwambia nini?
Mm. Mm.
Ili apendeze kitu kizuri, unamwambiaje?
Namwambia bibi harusi yeyote anayetaka kupendeza aje My Wedding Solution, ndio suluhisho la kila kitu.
My Wedding Solution ndo kila kitu.
Kila kitu ni hapa.
Kipi kiko kwenye chat sasa hivi? Cinderella au flat au nini?
Hapana, mwaka huu unaona watu hawavai sana tena Cinderella, wamerudi kwenye nguo za kushape. Shape kila mtu safari anayo,
Shepu kila mtu anayo, kila bibi harusi anayo.
kila anayo, kila mmoja anayo. Ndio maana kila mmoja sasa anarudi kwenye nguo za kushape. Kwa hiyo nguo za hizi za Cinderella mwaka huu sio sana, lakini nguo za kushape zinaenda vizuri.
Kila mtu anayo, hata kama huna unakuwa nayo, sababu bibi harusi wote sasa hivi wana shepu.
Lazima yani lazima kila mtu ana shape.
Vile vigodoro vinahusika sana.
Ah, hiyo siongee sana sasa. Nimeshakwambia kila mtu ana shape kabisa.
Kila mtu ana shepu. Mama wengine tunawaachia watajijua wenyewe, kina Katunda watajijua, wakituona tumeshine tumefanyaje, tunajua wenyewe.
Mabibi harusi. Kabisa. Kabisa. Tumependeza kama hivi.
Ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari.
Najua una mambo mengi sana ambayo unayafanya pamoja katika jamii na mengineyo, lakini pia uliposikia hili ukasema Sakina njoo, umeniita mwenyewe nakumbuka kuhakikisha kwamba hili limekugusa. Kwa nini umesikia wanawake na hilo likakugusa mapema hivi?
Mimi niliposikia swala la wanawake especially saratani ilinigusa kwa sababu naamini kwamba wanawake ni taifa kubwa. Na wanawake wa siku hizi bwana hawako nyuma. Yaani ukiangalia vitu vingi vya maendeleo sasa hivi ni wanawake. Kwa naamini mwanamke huyo huyo akiwa dhaifu Taifa la kesho halitakuwepo.
Ndio.
Lakini mwanamke huyo huyo sasa hivi akiwa imara, akapima kila kitu yuko vizuri, familia inasimama, biashara zinasimama, ndoa zinasimama, yani vitu vingi vinasimama. Kwa hiyo ndio maana niliona kwamba ni vizuri niweze kukusapoti kwa hili,
Okay, ili kwa pamoja wanawake wawe salama.
wawe salama, ndio.
Unamwambiaje baba ambaye yuko nyumbani, mke wake ndio kila kitu, kwa sababu wanawake ni kila kitu. Yuko nyumbani, mke wake kila kitu, lakini hajawahi hata kumwambia twende mke wangu kacheki afya yako.
Baba ambaye unajua uko na mke wako na hajawahi kwenda kufanya check up yoyote ya mwili wake, na mshauri, sio amwambie tu, amchukue mke wake ampeleke.
Amkamate mkono.
Ampeleke kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Timu.
Yaani unapojikinga we mwenyewe sasa hivi, kwa mfano hasa swala zima la saratani, unajua sasa hivi zimekuwa nyingi. Binafsi babangu alifariki kwa saratani, na ndio maana nimeguswa sana pia kwa ajili ya hili swala. Kwa hiyo naelewa ni jinsi gani ambavyo imekuwa na nani kubwa katika jamii. Watu wengi wanakufa kwa saratani ni kwa sababu tu hawakuwahi kupima mapema. Nyingi zinatibika, akiwahi ziko stage 1 zinatibika. Kwa wewe baba ambaye uko nyumbani, una mama yako, mke wako, shangazi, dada, wote, yani ili mradi ni mwanamke, mpeleke mapema kwa ajili ya kupima afya yake.
Mdada wako wa kazi. Kuanzia miaka 24 tutakutana tarehe 6 mwezi wa 5 katika viwanja vya Escape One pale. Utaelekezwa, utaona matenti yamewekwa pale, na kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa pale. Kwa hiyo tafadhali, hii sio ya kukosa. Beba msichana wa kazi, beba jirani yako unamuona hana uwezo, mlipie nauli. Sasa pale ni bure. Kwa hiyo wewe njoo naye kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Takriban wanawake 200 watafanyiwa zoezi hilo. Kwa hiyo usikose. Turudi kwako.
Mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza.
Na wewe utakuwa wa kwanza. Mimi nilisema nitakuwa wa kwanza.
Wa kwanza kwenye kupima. Mimi nitakuwa wa kwanza kwenye kupima.
Na mimi pia nilisema nitakuwa wa kwanza.
Wote nitamchukua mama, wadogo zangu wote tutakuwa.
Tafadhali, ili tuwe pamoja.
Asante.
Mimi wengi wanapiga simu wananiuliza lini, nawaambia ni tarehe 6 ya mwezi wa 5 kuanzia 2 asubuhi. Utakapowahi ndio utakapoondoka mapema. Utakapowahi ndio utakapopata huduma mapema, na watu itakuwa yeye.
Itakuwa siku ya Jumapili.
Kitoke.
Siku ya Jumapili ni siku nzuri, kila mtu yuko nyumbani.
Jiandikishe mapema jina lako na nini ili tuwahi pale. Afya kwanza, alafu kila kitu kinakuwa safi kabisa. Narudi kwako. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Maanake unajua wanandoa wengi pale wanajua ndoa akishaenda kule kanisani akimaliza au msikitini akishafunga wamemaliza. Ndoa ni nini, Ana, kwako wewe?
Ndoa kwangu mimi ni zaidi ya pale kanisani. Ndoa ni maridhiano ya watu wawili, kusikilizana, kusaidiana, ndio ndoa.
Mtu anatafuta sasa hivi mchumba wa kuoa, aangalie nini sana kwako wewe Ana?
Kwa kweli mtu anayetafuta mchumba wa kuoa sasa hivi asiangalie. Unajua wengi wanaangalia huyu ni mrembo kamaliza. Miaka ile ya zamani wazazi wetu walikuwa wanaenda mbali zaidi, wazazi ndio walikuwa wanawachagulia watoto kwamba unaweza ukaoa familia fulani, wanaangalia mpaka familia. Lakini siku hizi watu wanakutana mjini, siku moja ya pili ndoa. Kwa mimi ninachowashauri ni kwamba angalia ni sehemu gani unapokwenda, angalia vitu vya ndani pia ya familia unayotaka kuoa au unayotaka kuolewa, na mchukue muda mrefu, sio miezi 6 7 mmeoana, hapana.
Ndio.
At least mkae miaka 2 muweze kusomana, kufahamiana vizuri, ndio muweze kufunga ndoa.
Mfahamiane.
NG'ARI NG'ARI.
Ana, najua unafanya mambo mengi sana, lakini kuna kitu kimeandaliwa ambacho cha mwezi wa 6 nafikiri nilisoma na, kama na wewe niliona pale utakuwepo kwenu mmoja mshiriki washiriki.
Mwezi wa sita, mwezi wa sita. Na mimi ni mmojawapo wa waandaaji wa shughuli.
Hebu tuwe waandaaji wa hiyo shughuli pamoja na watu wengine. Hebu niambie kwa nini mmeamua? Maanake hao wanakuja na kitu kimoja kizuri. Leo muda haupo kwa sababu ni mdau wangu ambaye ameshiriki kwenye zoezi langu hili, nimeona kama vile ni mdoboe doboe. Nitamleta siku nyingine naye aongelea kwake, lakini leo nilikuwa naongea yangu. Tuambie siku hiyo itakuwaje? Maanake najua kuna mmewaona mabibi harusi na mabwana harusi.
Vitu vingi.
Siku ya harusi ni siku kubwa sana. Kwa hiyo mmeipa siku yake maalumu, inakuwa ina nini hiyo?
Tumeipa siku. Hii tumeandaa inakuwa ni maonyesho, yani ni uwanja wa kujidai wa Wa wadau wote wa harusi, yani ni maonyesho kwa ajili ya watu wa harusi.
Wa harusi.
Kwa hiyo itakuwa inahusiana zaidi na si kwamba ina watu wa keki, ina watu wauza nguo za harusi kama mimi hapa, ma MC, sijui watu wa chakula, watu wa pambaji. Yani ni kitu kikubwa kwa watu wote.
Kwa hiyo hata MC mimi naruhusiwa kuja?
Yani watu wa MC unaruhusiwa, hata wafundaji watu wanaruhusiwa kuja.
Wanaruhusiwa eh.
Wote. Kinachofanyika pale ni kwamba unanunua banda. Lile banda ukishalinunua ndio unakuja unaweka vitu vyako. Ni sehemu ya maonyesho. Na watu ni maonyesho.
Ah, maonyesho yetu.
Alafu itakuwa bure kwa wale wanaoingia kwa ajili ya kuangalia. Yaani ni sehemu ambapo maharusi ambao wanajua ni wa kuanzia mwezi wa 8 kwenda mbele. Nafikiri ni sehemu sahihi ya kwenda kununua nguo, kwa sababu watu wanaochukua mabanda pale wana ofa maalum kwa ajili ya siku hizo za maonyesho.
Ah. Okay. Kwa hiyo itakuwa bure kabisa, watu wanakuja kuangalia fashion sahihi ni ipi.
Watu wanaokuja kuangalia ni bure. Fashion kutakuwa na fashion presentation. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi vya kuwa kama unavyoenda Sabasaba hii hapa ya harusi.
Kama tunaenda Sabasaba, lakini sasa tunaenda Sabasaba ya harusi.
Ni kama unavyoenda Sabasaba, lakini hii ni special kwa ajili ya watu wa harusi.
Ah, hiyo sio ya kukosa.
Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 22, 23, 24 pale King Solomon, na itakuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Watu wanajisajili labda wenye mabanda.
Hii ya watu kuingia, watu wanaotaka mabanda sasa ndio sehemu yao ya kujidai. Inabidi upige simu, kuna namba za simu ambazo zipo, labda nitawatajia.
Okay. Yeah. Ah, nitajie moja.
Mojawapo ni 0713 400022. Huyo kaka anaitwa Musa, ukiongea naye anakuelewesha vizuri kabisa.
Anakuelewesha vizuri. Au nyingine?
Nyingine ni 0652 26 56 07, namba yangu mwenyewe.
Ah, watapokea.
Kwa hiyo mtapokea, nitakuelewesha vizuri. Lakini wewe mdau wa vitu vya harusi, hii ndio sehemu sahihi. Mtu wa saluni ni mtu sahihi.
Sahihi kabisa. Mimi naomba banda la nije kufanya kuweka
Kwa kweli, kwa sababu nyewe ndio washereheshaji, tutawapa banda lenu kabisa.
kabisa, tupe na mimi nakuja.
Hilo lipo wazi, tutawapa.
NG'ARI NG'ARI.
Bado tupo kwenye ndoa kama nilivyokuambia, mara baada ya kumpata Ana na ukasikia mambo kadha wa kadha akiongea, lakini pia akiwa yupo katika kutoa sapoti kwa na yeye ni mwanamke. Wanawake wote tunakuwa kitu kimoja katika mwamvuli mmoja. Unaambiwa mwanamke mwenzio akinyweshewa na mvua, na wewe chukua mwamvuli mzibe, sio tena mwanze tena akishakuwa ndembe ndembe, watu wanasema ukasema pembeni. Tusaidiane ili tushikane mikono, mambo yawe mazuri. Hapa pembeni yangu ninaye muuguzi, wengi wanajua huko, ukisikia jina la Aunty Latifa wanajua unalijua. Niko naye hapa. Aunty Latifa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Safi za kwako.
Kwanza hongera kwa kupata mjukuu.
Asante, nashukuru.
Anatoka 40 saizi.
Nakwambia Jumamosi ndo eka eka.
Eka eka, hongera sana.
Asante.
Turudi sasa katika kampeni yetu ya NG'ARI NG'ARI ambayo shukrani sana kwanza kwa kupokea wito na kujitoa kama nyinyi Alpha Ugweno, lakini vile vile kama Aunty Latifa wakili wa wajawazito, na kusema kwamba tutatoa sapoti na kuweka sawa kuhakikisha hili linafanikiwa kwa pamoja na umoja wa watu wengine. Dalili zipi zinamfanya mtu aone kwamba hii sasa ni saratani ya mlango wa kizazi, labda inanyemelea au matiti?
Kwanza kuna aina mbili, kuna green, kuna reddish pale ukishaangalia wakati unakuja unampima yule mteja. Na mara nyingi mtu asikimbilie kwamba kuna dalili gani. Kwa mfano mwingine anaweza kuta anaumwa tumbo, lakini mpaka anafikia ile stage ya kuja kuanza kuumwa tumbo na nini na nini, tayari ameshakuwa na shida. Kansa haiumi. Yaani unavyoanza ukiwahi mapema, ukienda ukipimwa, ile haiumi kwa sababu ile ina stage kama tatu. Sasa usije ukasubiri mpaka ukafikia ile stage ya mwisho kwamba inaonyesha kabisa kwamba hii tayari hapa kuna kansa.
Hivi
Unatakiwa wewe mwanamke muda ule kwanza ukishaanza, mwingine anaona maji yanatoka labda ukeni, labda unaweza kukuta tumbo linauma sana sehemu za chini, labda damu zinatoka bila mpangilio, labda unaweza kuja ukikutana tu na mwanaume labda na mumeo,
Za hedhi au zingine zinakuja zieleweke.
sio za hedhi, zinakuja tu, sio zile za hedhi. Unakuwa una mpangilio wa damu zinazotoka ambazo hazieleweki.
Hazieleweki.
Sasa ukishaona vitu kama hivyo, mara moja unatakiwa ufanye nini? Ukimbie uende kituo cha afya. Ukifika kituo cha afya watakupa maelekezo zaidi na dalili zingine zote utazikuta pale. Kwa hiyo
Na ndio maana nikasema wanawake wengine wote wengi kwamba kumbe hatujui tunaumwa, lakini tunatembea na magonjwa yetu. Kwa hiyo nikasema wanawake wa ng'aring'ari, kwa nini na wao wasipate kitu kama hiki?
Ndio.
Kwa hiyo unamwambia mtu awe na utaratibu wa kupima afya.
Awe na utaratibu wa kupima afya akina mama mara kwa mara, na pia nawaambia akina mama kuna ile tabia ya kujisafisha kwa kutumia sabuni, ile hairuhusiwi, sababu zile sabuni zina makemiko ya aina mbalimbali, inaweza kukusababishia pia wewe ukaja ukapata kansa. Kwa hiyo kinachotakiwa ujitambue kwamba kama vile wanavyokuambia kwamba jali afya yako, unatakiwa labda ukapime maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa na hilo walifanya nani, sasa hivi serikali imeweka kipaumbele, kila siku wanazungumzia, na kama hivi tunaelekea kwenye hizo chanjo za mabinti za watoto.
Watoto
Ehe, unaona sasa ile ni kubwa tena. Nashukuru kwa serikali, naipongeza sana serikali kwa sababu wameamua kutoa kitu ambacho watu walikuwa hawana mwamko nao. Sasa kwa mfano mimi eneo nililopo sikutegemea kama watu watajitokeza, lakini wameamka kwa sababu kulikuwa kuna haya majukwaa ya wanawake.
wameamka eh?
Sasa kila nilipokuwa na support jukwaa la wanawake nilikuwa nawapa masharti yangu. Unakusapoti, halafu pia naomba na nyinyi wenyewe mjue afya zenu. Msiseme tu msapotiwe labda tunataka kufanya biashara sijui nini. Biashara bila afya yako haijafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ujali afya yako, ujue afya yako, uendelee. Na ndio nikapata kina mama zaidi ya kina mama 203, na tukapata wakina mama ambao walikuwa wana cancer positive, wale tuliowapata walikuwa kama 21, alafu kuna wengine walipelekwa Ocean Road, wanne wameshatolewa vizazi. Kwa hiyo yani huwezi kujua, na wale waliokuja ni wale ambao hawakujua, ni wateja ambao walikuja kituoni kutibiwa tu kama kawaida.
Faida zipi ambazo utazipata mara kama utawahi hospitalini na kugundua kwamba labda unavielemea hivyo?
Ukiwahi sasa kituoni, kwa sababu utapimwa, ukishapimwa utaambiwa kwamba wewe uko salama, na faida utakayokuwa umeipata ni kwamba umegundua mapema kwamba wewe huna ile shida. Na kama umekuja tena umepima ukagundulika una shida, utaambiwa. Kama maana sasa hivi unatibiwa na ukiwahi inapona, lakini ukiacha ikaendelea ikawa kubwa, ndo baadaye inakuja inakupa shida.
Kama ukiiwahi unapona.
Lakini ukiwahi utakuwa tayari ushapata faida.
Karibu sana. Una lolote la kusema Aunty Latifa?
Mimi sina lolote zaidi ya kusema kwamba akina mama nawapenda.
Na afya ndio habari ya mjini.
Ehe, akina mama nawapenda, na afya ya mwanamke ndo habari ya mjini.
Kwa sababu afya ya mwanamke ndiyo familia nzima inakuwa salama.
Mwanamke ndo kila kitu bwana, asikwambie mtu.
Tutakuwa naye tena wakati mwingine, na mengi sana Aunty Latifa, lakini naomba leo tuishie hapa. Shukrani sana Aunty Latifa.
Asante sana.
Nari nari.